Mungu tunasema asante kwa neema na kibali ambavyo unatupa tena siku ya leo. Asante kwa muda huu tena wa kuisoma katekisimu hii ya Heidelberg ambayo inatusaidia kuimarika kiimani na kuishi maneno yako. Ninamwombea ndugu ambaye ananifuata, sote pamoja tusaidie ili tuweke imani yetu ndani ya Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amina. Ndugu zangu, karibuni tena mara nyingine katika somo letu la katekisimu ya Heidelberg. Na siku ya leo tunaona swali la pili ambalo linasema, je, ni mambo ngapi ni muhimu kwako Mkristo kujua ili katika maisha haya uweze kuishi na kufa kwa furaha? Na ni vitu vitatu. Kwanza ni kujua dhambi na tabu yako, yangu mimi Mkristo na yako wewe Mkristo. Utakumbuka kwamba Mwanzo sura ya pili Mungu anamuumba mwanadamu na anamuumba kwa sura yake, kwa mfano wake, anamuumba mwenye haki na anamuumba ili aishi katika uhusiano mzuri pamoja na yeye. Lakini Mwanzo sura ya tatu mwanadamu anamuasi Mungu na dhambi ilipoingia, sisi sote ambao tunaozaliwa tunazaliwa na dhambi. Kwa hivyo dhambi na tabu ya mwanadamu ni kuu zaidi. Lakini pili anasema ninavyokombolewa kutoka kwa dhambi na tabu zangu zote. Na ni hapo habari njema inakuja ya kwamba Mungu kwa upendo wake akamtuma mwanawe pekee Yesu Kristo ambaye ametukomboa kwa bei yake ya thamani. Dhabihu yake takatifu hapo msalabani imesababisha dhambi zetu zote za urithi tumerithi kwa wazazi wetu Adam na Hawa, hizo zote zisamehewe na zivutwe kabisa. Na jambo la tatu, katekisimu inasema jinsi ninavyostahili kumshukuru Mungu kwa ukombozi kama huo. Ni ukombozi mkubwa sana. Wakati unaelewa cha kwanza ya kwamba wewe ni mfanya dhambi na wewe umezaliwa na dhambi na wewe ghadhabu ya Mungu imekuwa juu yako ikiwa imani yako haiko ndani ya Kristo, na pili ya kwamba kupitia kifo na ufufuko wa Yesu Kristo umekombolewa kutoka kwa dhambi na tabu zako zote. Na hiyo ya tatu itakusababisha ama itakusukuma ama itakusaidia wewe umshukuru Mungu kwa ukombozi huo mkuu na namna gani unavyomshukuru Mungu. Kwa hivyo ni vitu vitatu: dhambi yako, wokovu wako na namna gani inastahili wewe kumshukuru Mungu. Na maneno hayo yote utayapata katika haya maandishi yote ambayo yako hapa chini: Luka sura ya 24, Wakorintho wa kwanza sura ya 6, Tito sura ya 3, Yohana sura ya 4 na kadhalika. Na unaposoma maneno hayo ni lazima uyasome na hali ya unyenyekevu na umshukuru Mungu kwa sababu kwa wokovu wake umeokolewa. Kwa kupitia Yesu Kristo umepata uambatanisho pamoja na Mungu. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Na kama unanisikia na bado haujaweka imani yako ndani ya Kristo, huwezi ukawa na hivi vitu vitatu. Huwezi ukatambua dhambi yako, huwezi ukatambua wokovu wako, na huwezi ukamshukuru Mungu kabisa. Na ni lazima siku ya leo umrudilie Mungu, useme Mungu, niko hapa, nipe moyo mpya, badili maisha yangu na unipe kuamini Injili, na ili nitubu dhambi zangu nikurudilie wewe. Na Mungu atakusaidia. Mungu awabariki sana.